Swala la barabara, nikitoka hapa naanza mchakato. Piga makofi. Ili halipo kwa hii swala la kuchonga barabara wala halina haja kupiga Mama Samia. Sisi mkoa tutaagiza serikali ya mkoa ilete gari la kuchonga hapa. Sawa jamani? Na mimi ndio bosi, mwenyekiti ndio bosi, MNEC ndio bosi. Mabosi waliochaguliwa kwa kura wako wawili tu, ni mwenyekiti wa mkoa ambaye leo ameniagiza ni mwakilishi hapa. Piga makofi kwa Mwakajumilo. Amesema utakachoongea ndio kwa niaba ya kamati ya siasa ya mkoa ambayo ndio wasimamia serikali ya mkoa. Kwa hiyo sijaja kwa bahati mbaya hapa. Sawa jamani? Kwa hiyo swala la barabara nimeliona mwenyewe. Na kutoka hapa nikimaliza kikao jioni nitamwagiza mkuu wa mkoa aanze kufanya utaratibu wa kuleta magreda ya kuchonga barabara ndani ya siku 60 baada ya Bahati kuchaguliwa. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Maji, Mheshimiwa Rais ametupa gari kubwa la kuchimba maji mkoa wa Mbeya, kuchimba visima. Mpigieni Mheshimiwa Rais. Saizi liko Chunya. Likimaliza Chunya, kituo cha kwanza nimesema liwe Mbarali, na kituo cha sasa mbunge atakuwa tayari amechaguliwa, atalizungusha kwenye maeneo ambayo linahitaji litatue maji kwa haraka, wakati tunatafuta kuongea na mawaziri ili watuletee mradi wa kudumu wa maji. Lakini kisima vije vichimbwe, kwa sababu tunalo gari Mheshimiwa Rais alitupa mkoa mzima wa Mbeya ili tutatue changamoto ya maji, watu wasipate shida ya maji. Pigeni makofi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ndio mwenyekiti wetu, anatupenda sana mkoa wa Mbeya. Ametuahidi hawezi kutuangusha. Amesema wakati mnatatua changamoto hizi, wakati watafuta mbadala wa kudumu, basi wananchi waanze kupata huduma. Hapo vipi jamani? Kwa tuwe na uvumilivu, linamaliza Chunya muda si mrefu. Jana nimepiga simu wamesema linamalizia. Akishapishwa Bahati, mimi mwenyewe nimejionea, wala sitasubiri Bahati aje haraka. Tushatoa haya ni maagizo mkoa, nikishatoka hapa jioni nitawaagiza mkoa kwamba kituo cha pili ni Mbarali. Sasa MNEC anaweza kawadanganya, nitakujeje kunadi mtu mwingine tena mwakani, si uchaguzi? Siwezi kudanganya. Sawa jamani? Kwa mpigie Bahati kula kwa nguvu zote. Kama kuna mtu amelala huko, nenda mkambebe aje ampigie Bahati kula, kwa sababu aliyekuja hapa kuongea na kunadi ni Bahati na mimi mwakilishi wa rais kwenye chama ambaye tunakaa kikao kimoja, na maana yake haya leo anasema atayasema bungeni na mimi nitayasema kwenye kikao cha halmashauri kuu ya taifa kwamba Mbeya tuna tatizo 1 2 3 4 5. Kwa weledi na usikivu wa Daktari Samia Suluhu Hassan, asubuhi mapema changamoto zitaanza kutatuliwa, na namwamini kwa sababu nafahamu mambo mengi tuliyompelekea alitatua kwa haraka. Pigeni makofi Daktari Samia Suluhu Hassan.